Vigelegele kwa Bwana Yesu. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa, oh, Yesu akiwa, oh, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo yote sawa, mambo sawa, mambo sawa, Yesu akiwa, mambo sawa, mambo sawa, oh, Yesu akiwa, ah, oh, oh. Haya, chezea Yesu, maana mambo ni sawa sawa ukiwa ndani ya Yesu, mambo yote ni sawa. Yesu akiwa katika kiti chake cha enzi, mambo yote ni sawa sawa. Haijalishi adui anakupiga vita, lakini mambo yote ni sawa sawa Yesu akiwa katika kiti chake cha enzi. Ah, things already better. Things already better. When the Lord is on the side, things already better. Things already better. Things already better. Things already. Oh, things already. Oh, when the Lord. Things already. Things already. Oh, when the Lord. Things already. Oh, things already. Oh, when the Lord. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Maana things already better. Things already. Things already. Oh, when the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Watoto wetu wako wapi? Watoto wetu wako wapi?
Yes.
Watoto kaeni vizuri, eh? Waimbaji asanteni.
Amina.
Chukueni nafasi zenu. Haleluya. Kwa majina ni Charles Opondo Ongoro. Namshukuru Yesu Kristo kwa kunipa neema asubuhi ya leo. Nimeamka salama pamoja na familia yangu. Niko na mke mmoja na watoto ni wengi tu. Haleluya. Watoto ni wengi tu. Ni wengi tu na hata wajukuu wapo. Si ni sawa? Salamu za Jackson Karisa na mkewe Mama Habati. Anajifanya anafukuzana na mimi sio, ametoa mwingine tena. Yuko na 6 sasa. Haleluya. Amewasalimia na amewaambia amepokea mgeni juu.
Sasa jitayarishe, toa kalamu yako, toa Biblia yako. Baba, Imefika wakati naenda kunena na wanao. Naomba kibali kutoka kwako Yesu Kristo. Yesu, nitumie jinsi unavyopenda. Najiweka, nabondeka, nanyenyekea, najiachilia mikononi mwako. Yote nitakayonena yawe ni ya kwako, bali isiwe ni ya kwangu. Baba, mimi mwenyewe ukiniacha sina uwezo, bali uniongoze vile unavyotaka. Walio mbele yangu hapa Baba, ninaomba ukawafungue, wacha wakawe huru. Maroho ya usingizi hizo ninakataa, nguvu za giza ninakataa, nguvu za uchovu ninakataa. Wacha wakafunguliwe, neno likapenye, tukapate kupona sote. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema ya kwamba katika hii dunia inatupasa tuheshimu wafalme. Ujumbe wangu ni kuheshimu ufalme. Inatupasa tuheshimu wafalme, na kadri ninavyosonga utanielewa tu. Na leo ninapofundisha kuna vitu nitafundisha ambavyo vinahitaji hekima kuvielewa. Kama ulibaki katika ile ngazi ya msisimko hautanielewa, na bado kuna uwezekano ya wewe kuharibu mambo mengi hata leo. Si sawa? Nikisema kuheshimu wafalme, mfalme wa kwanza ni nani? Mungu Yesu Kristo. Huyo ndiye mfalme wa kwanza. Kwa hivyo nimesema tuheshimu wafalme, Mungu akiwa ndani. Tuheshimu wafalme wote. Ikija sasa katika maisha, baba yako ni mfalme kwako. Tukishuka katika ndoa, mume wako ni mfalme wako. Ukifika katika huduma, mchungaji ni mfalme wako. Hivyo ndivyo tunasonga katika hizi ngazi. Ukija katika utawala wa dunia sasa, rais ni mfalme wako. Sasa ukishuka na kuheshimu hawa wote, utakuwa sawa na hautawahi kuishi maisha ya kusononeka kwa kuokoka kwako na baraka Mungu alizokupa anapokuokoa. Lakini wengi huwa tunakosea kwa kutoheshimu wafalme walio juu yetu. Sasa kutokea hapo inakuwa shida katika maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Methali, nataka tuanze na Methali 20 mstari wa 3. Wapendwa, ukiwa kinyume na utawala, ukiwa kinyume na mfalme, basi chochote kile kinaweza kukutokea na wewe ukawa ni mpumbavu badala ya kuwa mtu mwenye hekima. Twende mtumishi, Methali 20 mstari wa 3.
Kitabu ni Methali mlango 20 mstari wa 3 inasema, mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake.
Ehe. Rudi nyuma mstari wa 2 tafadhali. Methali 20 mstari wa 2.
Inasema, utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba.
Ehe. Ningependa hivi, soma na maringo, utisho wa mfalme, alafu naringa kidogo. Usiende tu ndio. Utisho wa mfalme ni kama alafu namna hiyo, twende twende.
Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba.
Ehe. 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 Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba. Twende malizia.
Amkasirishaye
Amkasirishaye huitenda dhambi nafsi yake.
huitenda dhambi nafsi yake.
Haleluya! Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba. Simba wa Yuda akinguruma watu wanakaa kweli. Utisho wa mfalme ni kama simba. Amkasirishaye huyo anaifanyaje nafsi yake? Ukimkasirisha mfalme inasemaje? Huitendea dhambi nafsi yake. Ukimheshimu Kristo, ukimheshimu Simba wa Yuda, hata nguruma juu yako.
Bali atanguruma akipigana na adui zako, maana atakuokoa kwa kumheshimu. Haleluya! Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba. Kuna simba wa Yuda, kuna simba wa kawaida. Haleluya! Simba wa kawaida anaponguruma, wewe kama umekosea hapo huna cha maana, ni kuraruliwa tu. Haleluya! Na simba wa Yuda akinguruma, huwa ananguruma ili akutetee wewe dhidi ya yule anayetaka kukurarua. Haleluya! Basi usimkasirishe mfalme, maana ukimkasirisha mfalme, wewe unaitendea nafsi yako dhambi. Haleluya! Wakati mmoja katika kitabu cha Hesabu, hatutasoma Hesabu 14 mstari wa 11, wana wa Israeli wakamkosea Mungu, simba wa Yuda wakamkosea Mungu. Mungu akasema, hawa watu watanidharau mpaka lini? Wacha niwaadhibu. Kumbuka Mungu ni mfalme, si sawa? Yesu ni mfalme. Hesabu 14:11, wana wa Israeli wamekataa mpaka wanamlilia Musa, mbona umetutoa Misri wewe? Mungu akakasirika akasema, mbona hawa watu hawatanisikiza mpaka lini? Mungu akawa anataka kuwararua wana wa Israeli. Hapo ndipo Musa akasimama akasema, Bwana, hao ukiwaangamiza watu watasemaje? Mataifa watasemaje? Kwa sababu umewatoa Misri uje waangamize hapa jangwani. Bwana waache. Haleluya! Na Musa akaamua waachiliwe, na mfalme akasikia akawaacha. Mpendwa, hata Yesu ukimkasirisha atakuacha uraruliwe, bali hata kulinda ili uokoke na dhambi. Haleluya! Heshimu mamlaka, heshimu wafalme. Haleluya! Musa katika Kutoka 32:32, Musa anaambiwa na Mungu, hawa jamaa wamenikasirisha, na kwa vile wamenikasirisha nitatoa jina lao katika kitabu kitakatifu. Yaani hapo mfalme amekasirika, mfalme amekasirika, Bwana amekasirika, Yesu amekasirika. Anamwambia Musa, hawa jamaa hawa nitawatoa katika kitabu cha uzima. Musa anamwambia Bwana, kama ni kuwatoa hawa katika kitabu cha uzima, afadhali unitoe mimi, lakini hawa wabaki. Angalia Musa anawatetea, lakini Mungu akamwambia Musa, wewe hujanikosea, sitalitoa jina lako. Haleluya! Chungana sana na kumkasirisha Mungu. Kumkasirisha Mungu ni wewe kuwa na mambo kinyume na Mungu. Hivi umekuja kanisani, umekuja ukitaka utakatifu, alafu hapa ndani tayari uanze kumkasirisha Mungu hapa ndani. Je, huko nje itakuwaje? Haleluya! Heshimu Mungu. Kile Mungu hataki usifanye, ili asije akakasirika, na akikasirika utisho wake uko juu yako na atakuangamiza. Haleluya! Mungu usipomtii, yeye naye ana uwezo wa kukupa kichapo. Haleluya! Heshimu Mungu kwa kutenda kazi zake kwa utakatifu, naye atakufunika kwa utakatifu. Kama huyu huyu Mungu ndiye alikuwa anataka kutoa wana wa Israeli katika kitabu cha uzima, leo ni huyo huyo Mungu huyo huyo, ukimkosea wewe atatoa jina lako katika kitabu cha uzima. Haleluya! Mwaka huu ninawaambia wapendwa, dalili za kumtumikia Yesu zitaonekana kwako kwa matendo yako. Haleluya! Ukiona mtu ameanza kitu kinyume na Kristo, kaa kando na yeye, asije akakutoa katika imani. Haleluya! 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 Bwana anaweza, na Bwana ana hasira, na Bwana anaweza kuadhibu. Usipomheshimu atakuadhibu. Haleluya! Alafu tunakuja kwa mambo na ndoa. Katika ndoa, mfalme wa ile nyumba ni mume wa ile nyumba. Haleluya!
Huyo ndiye mfalme. Na ukimheshimu mume wako, mambo itasimama hivi. Kuna mtumishi ametoka akasema hapa, mama akiwa na heshima na anaimba tu zile nyimbo, ameimba nyimbo moja hapa, hiyo siku inakuwa na amani. Na ingawaje alikuwa amenitumia mimi mfano, hakuna shida. Si amesema mama pasta, hakuna shida. Hiyo pia ni sawa. Mama pasta akiwa anaimba tu vizuri, nyumba ina amani. Kwa nini? Mambo ikiwa sawa, mambo sawa sawa, hata ndani ya nyumba. Mfalme akiingia anakuta mama ametii na anaimba mambo sawa sawa. Mfalme kama mimi nakimbia bucha tu, wa wa wa, sukuma kando. Haleluya! Kwa sababu mfalme amefurahia. Ukimfurahisha mfalme, maisha yako yatakuwa mazuri na amani, na hautakuwa na shida. Watoto wetu tunaowazaa, baba ni mfalme. Enyi watoto wetu mlio hapa, ukiona mama anamheshimu baba na anamuogopa kwa kiwango fulani, kwa nini na wewe usiheshimu baba na ukaogopa kile anachokwambia kwa kiwango fulani? Unakuta mtoto anadharau tu. Babake akiondoka sasa anatawala, anaruka mpaka juu, anaongea maneno yote yale anataka. Niongezee hii fani pia, anasema maneno anayotaka, lakini wakati baba yuko ametulia. Haleluya! Ningependa baba aheshimiwe na watoto na aheshimiwe na mama. Bwana Yesu asifiwe. Baba aheshimiwe na watoto na aheshimiwe na maana yeye ndiye mfalme wa ile nyumba, na haitawahi kwenda kinyume. Ikienda kinyume, hiyo nyumba lazima tu hapo mbele itakuja kugonga ukuta, si sawa? Enyi wake zetu tuliowaoa, hata mnapokaa na hao watoto wetu, kitu cha kwanza mwambie mtoto aheshimu baba yake. Mwambie hata mimi niko hapa, lakini babako namheshimu. Mtoto atakuwa anakuwa akijua ya kwamba baba ndiye mfalme wa ile nyumba. Haleluya! Na hiyo nyumba haitawahi kuwa na matatizo siku zote, kwa sababu mwanamume akiona anaheshimiwa sana sana hawezi kuwa mjeuri, hawezi kuwa fidhuli, kwa sababu heshima ipo. Lakini akiona hakuna heshima, ndipo huwa wanabadilika. Haleluya! Alafu ya tatu tunakuja kwa baba mzazi. Haleluya! Baba, babako. Haleluya! Na mimi kuna vitu naona siku hizi katika hii dunia ni hatari sana. Wakati wetu kulikuwa na mambo mengine ambayo mtu alikuwa anaweza kuwa na girlfriend akamtembelea, akashinda pale akaenda kwao. Siku hizi tunakataza kwa sababu tunahitaji watoto wetu waolewe kwa njia ya sawa. Sasa nataka kutumia huo mfano, maana bado upo mpaka leo. Unakuta kijana ametongoza msichana, lakini haheshimu babake msichana. Amemtongoza msichana, labda wameelewana. Sasa anaenda kwa kina msichana, wewe mzee, wewe buda, wewe buda, toa demu wangu hapo, demu wangu yuko hapo. Sasa wewe heshimu babake msichana na mamake msichana man. Hata kama mmeongea mmekubaliana, huwezi kwenda kwa kina msichana, wewe buda, vipi? Fulani yuko? Anamtaka bwana tukarereshe. Yaani unatumia Kiswahili vya maskana, mtaka tukarereshe sisi. Hivyo unaongea na baba mkwe na wanayafanya hata leo. Yaani kijana haogopi kabisa mkwe wake. Vipi Maza, amekuta mamake msichana, vipi Maza? Mtoe demu wangu bwana Maza. Mwambie nakuhitaji. Yaani jamaa amekasirika mbaya sana, hata hajaoa, ni wametongozana tu, lakini hana adabu. Akikutana na yule mzee kwa njia au mama kwa njia, hata hawapishi njia. Yaani jamaa jeuri. Haleluya. Vijana mnanisikia? Huyo ni baba yako, mheshimu. Na kwa upande wa mama, huyo ni mama yako, mheshimu. Usimuonyeshe madharau. Haleluya. Mnanisikia? Haleluya. Haleluya. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utu tena Jina lake Yesu tamu tulilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Haleluya, hutuondolea, hutuondolea. Jina lake Yesu tamu. Haleluya. Ukilishika vizuri jina la Yesu ni tamu. Haleluya. Unakuta wasichana wetu ambao ni watoto wetu, pengine ametembelea mchumba wake, wengine wametembeleana kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Amefika kwa kina kijana, hata akikutana na babake kijana hamsalimii, na anamjua vizuri huyu ndo babake huyu jamaa, hamsalimii. Akikutana na mamake kijana hamsalimii. Pengine alikuwa amekuja labda kusaidia baadhi ya kazi fulani, anafanya zile kazi alafu anaondoka. Unakuta kuna wakati mwingine huwa tunaongea tu, lakini wacha niwaambie enyi wasichana, heshima yako kwa familia ya kijana inaweza kukupa kura kadhaa za AU ukapita. Haleluya. Na unaweza kuongezea kura kadhaa na ukapita. Haleluya. Maana umeingia katika ile familia, baba yuko pale na mama yuko pale. Wewe hutaki kujua huyu ni mama, hutaki kujua huyu ni mama, hao ni shauri zako. Lakini kumbuka kuna kura hapo. Kijana wangu siku ile anapotaka kukuoa sasa, amemaanisha akija kwangu aniambie baba, maana ni lazima, hiyo ni lazima, si sawa? Ni lazima aje kwangu. Baba, sasa mimi nilikuwa nataka nimchukue yule msichana nimempenda. Kumbuka kama ulikuwa na jeuri, kura yako umeikosa. Kura yangu umeikosa. Kwa sababu nitakwambia kijana wangu, kwa vile umeamua oa tu, lakini kama ningeambiwa mimi ningekwambia usimuoe. Sasa lile neno tu ataenda akifikiria na itafuatilia mpaka haitatimia. Lakini kama ulikuwa unaheshimu wazazi wa kijana, wakati kijana amefika kwa babake au mamake, baba, mama, mimi nataka kuolewa na fulani ama nataka kumuoa fulani, wazazi wanaweza kuuliza fulani wa fulani, basi hiyo atafanya haraka tu, maana ni mtoto mzuri, ni msichana mwenye heshima. Lakini usifikirie kwamba ukidharau baba ya kijana au baba ya msichana utaolewa kwa ile family kirahisi. Mama atakwambia mwanangu aenda pale, lakini yule kijana hana heshima. Mwanangu aoa pale, lakini yule msichana hana heshima. Kura zetu ushapotea. Na maandiko yanasemaje? Heshimu baba yako na mama yako. Wacheni niwaambie wasichana wangu na vijana mnaonielewa. Unaona, katika kuoa mambo yote yale yote yanayofanyika katika kuoa, baraka za wazazi ndiyo muhimu kuliko mambo yote. Hata sisi watu tunakurejesha kwanza kwa wazazi. Nenda ukakubaliwe na wazazi ndiyo uje, maana baraka ya mzazi ndiyo huwa inatafutwa. Sasa tunapozubaa, umependwa na kijana na unapotea, hata unamdharau babake, unamdharau mamake, siku ikifika yule mzazi atasema mwanangu oa tu, wala hata kukataza. Kwa vile si umependa endelea, lakini kama ningeambiwa mimi babako ningekwambia usimuoe huyo. Kwa hivyo sasa unaenda na question mark. Mzazi hakuweka, ameweka tiki nusu akaikata hapa nyuma, haijatimia. Haleluya! Na muhimu zaidi katika ndoa yote yote ni consent, baraka ya mzazi. Enyi vijana mlio hapa, na wafunza leo kuheshimu wafalme. Baba ni mfalme, awe ni baba wa msichana ama baba wa kijana, huyo ni mfalme na anahitaji heshima yake. Wakati utakapomdharau atanguruma kama simba na utapata kile unataka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unakuta katika mambo na watu ambao Wanafanya mambo kinyume, hawajaokoka, labda wako katika hali za kawaida. Msichana anaenda kutembelea kijana, anakaa kwa kina kijana wiki moja. Hao ni watu ambao hawajaokoka, si sawa? Lakini katika ile wiki moja anapishana na mzazi wa kijana na mzazi huyo huyo wa kike pia wa kijana. Hata saa ingine anaanika nguo, anapita hapo, hamsalimii kabisa mama mkwe, hamsalimii kabisa baba mkwe. Nikiletewa ripoti nitakubali? Wewe utakubali? Nasema hapa hakuna kitu. Lakini umeenda, labda umeenda kutembelea, umefika pale, sisi ambao tumeokoka, unaenda unashinda labda pale na wenzako, utaosha vyombo, utasaidia mama huko kwa kila kijana, wanaweka tiki kwamba huyu msichana kweli anaweza kuwa hivi na hivi. Lakini mkirudi kwa hii .com yenu, ndiyo maana watu wengi hawaolewi, maana mtu atakuangalia aseme huyu siye, hajaheshimu mfalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninawasaidieni tu vijana wangu, kuheshimu ni kitu kizuri sana. Roho ya mfalme ikiinuka juu yako una shida. Soma Mhubiri 10 mstari wa 4. Roho ya mfalme ikiinuka juu yako ni shida. Hivi leo tuko na president wa Kenya, anatawala na ni mtawala. Ninawaambia nyote, sio majenzi tu, kama una shida na serikali, tafadhali usiende kwa kiwango cha kupigana nayo. Roho ya mfalme yoyote kuanzia Kristo ije mume wako akiinuka na wewe ndani ya nyumba, mama, una amani kweli? Hakuna amani. Baba yako akikuinukia una amani kweli? Utabarikiwa na una amani. Rais wa nchi akikuhitaji, kumbuka hao marais, tuseme hao wafalme ambao siku hizi ndio marais, hasa ndio wabaya zaidi. Mfalme anaweza kukuua na hakuna lolote, hakuna lolote. Zamani hizo ilikuwa mfalme akikutaja jina tu kwa mkutano kwamba nasikia mtoto wa fulani hapa ni hatari sana, hiyo hiyo siku hautalala, maana ni mfalme ametamka. Haleluya! Lakini angalia vijana siku hizi wanaingia mpaka kwa mtandao, wanamchora rais amekufa, wanamchora rais yuko uchi, wanamchora Kasongo rais, wanamchora rais wanamchora rais yaani wanadharau ufalme. Haleluya! Lakini hiyo ni hatari kwako. Haleluya! Unapodharau utawala umei. Soma hiyo 10:4. Mhubiri 10:4.
Kitabu cha Mhubiri
Vijana wetu soma.
nasema, roho yake mtawala ikiinuka kinyume chako,
Ehe. Ehe. Roho yake mfalme ikiinuka juu yako,
usiondoke mara
usiondoke mara
mahali pako ulipo.
mahali pako ulipo. Haleluya. Roho ya mtawala ikiinuka kinyume chako, usiondoke mara mahali pako ulipo. Yaani roho ya rais imeinuka juu yako, na wewe bado unamtukana, bado unaenda kwa mtandao unamtukana, na kwambia utasagwa, utasagwa. Sisi tulio hapa, mtawala hata kama ana shida gani, si wewe uko na Kristo, amini kwamba Kristo anaweza kukusaidia, lakini usiingie mambo ya kupiga vita watawala. Watawala hawachezewi, keti tu. Mtawala hachezewi, na anaweza kukupoteza na mambo yako ikapotea kabisa. Si mnavisikia hivi visa sasa hii Kenya, mzazi ameng'ang'ana mpaka amefikisha mtoto university, mtoto anaenda kuchora katuni ya rais yuko tukutuku, anashikwa yule mtoto anapotezwa. Faida ni kwa nani? Hasara ni kwa nani? Kwa muoga huenda kiche, kwa shujaa huenda kilio. Enyi majenzi mlio hapa, hayo mambo hayawahusu. Enyi wazee na wamama mlio hapa, hayo mambo hayatuhusu, maana mfalme yoyote anaweza kukuangamiza. Haleluya! Nimeanza kukwambia Kristo ukimchezea hata naye atakuangamiza. Ukicheza na Kristo anaweza kukuondoa duniani, maana ni mfalme. Haleluya! Ukicheza na mume wako bila kumtii na kumheshimu, utavunja ndoa yako. Haleluya! Usipomheshimu babako na mamako utalaaniwa.
Ukicheza na rais wa nchi utasagwasagwa. Haleluya. Marais ama watawala ni hatari, ni wabaya, wana mamlaka ya kukupoteza na hakuna kitu utakachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mfalme ikiinuka juu yako, tafadhali bondeka uvunjike. Ukiona Yesu ameanza kukupa kichapo, usianze kusema Yesu kwenda zako, mimi hata siendi tena kanisani. Nyenyekea ili roho yake itulie, upate kukuzwa tena. Haleluya. Ukiona roho ya mtawala imeinuka juu yako, shuka chini, sema kweli nimekosea, nisameheni, na utafaulu. Lakini usipofanya hivyo, basi hapo ndipo unapotea kabisa. Petro wa kwanza 2:13, inatupasa tutii wale wanaotuongoza. Mchungaji kama mimi nitakusamehe, lakini kukusamehe kwangu nikiwa naumia roho, Yesu atafuatilia akusagesage. Kwa hiyo hata unaponifanyia kejeli nitakusamehe, lakini Simba wa Yuda aliyeniweka mimi atakufuatilia na utaumia tu. Kwa hiyo kuheshimu watu wanaotawala ni kitu muhimu sana katika maisha, ni kitu muhimu sana. Mara nyingi sio vizuri kumlaumu mwanamke kwamba ni kwa nini amezaa mtoto mpumbavu. Mama alimaliza kuzaa, sasa ule upumbavu mtoto anachagua mwenyewe awe mpumbavu ama awe mwerevu, si sawa? Lakini watu wanalaumu mama, huyu mama amezaa mtoto mpumbavu. Mama si alimaliza kuzaa, mtoto si ana uwezo wa kuchagua awe mpumbavu ama awe mwerevu. Sasa mama hana shida tena, shida iko kwa mtoto. Haleluya, soma mtumishi.
Kitabu ni Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11.
Ehe.
Inasema, wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
12. Muwe na mwenendo mzuri.
Petro wa kwanza 2:13.
Petro wa kwanza 13 inasema, tiini kila kiamriwacho na watu
Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili.
kwa ajili ya Bwana,
Haleluya, songa mbele.
ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa.
Ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ndiyo.
14. Ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye,
Ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Tosha mtumishi. Tiini wale wanaowaongoza. Nimetoka katika kutii kanisani, nimekuja katika kutii wanaotawala katika dunia. Wewe unapomtii rais ama sheria za nchi, hautii kwa kupenda kwako, bali kwa ajili ya Bwana, ili uwe na amani na watu wote kwa ajili ya Bwana. Ndiyo maana unatii, si sawa? Kwa hiyo kutii kwako sio kwamba wewe ni mjinga, lakini unataka mambo yaende sawa. Haleluya! Maandiko yanasema tii kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Tunatii kwa ajili ya Kristo, maana usipotii na ukiuke hiyo sheria utapatwa na shida na neno la Bwana halitafika, maana wewe utaangamizwa mapema kabla kufikisha neno mahali pake. Haleluya! Lakini tii ili upate nafasi ya kusonga mbele na kuzifanya kazi za Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Msiwaone hawa marais ni mchezo mchezo. Hata sasa hivi hakuna kanisa ambayo ina operate bila barua iliyoandikwa the office of the president. Si sawa? Kuna barua lazima tuwe nazo za office of the president. Si sawa? Kwa hivyo tunatii hiyo sheria na kufuata kwa vile yeye ni mfalme na hatutaki vita na mfalme, maana roho ya mfalme ikiinuka juu yako wewe umesambaratika. Haleluya! Kwa hiyo ninawaambia sote tulio hapa, wakati unafuata na kutii, sio kwamba umependa, Lakini kwa ajili ya utukufu wa Kristo uzidi kudumu na kusonga mbele. Haleluya. Siku moja nikawaambia, ewe mpendwa, jaribu sana, jaribu sana katika maisha yako ya wokovu, ili uingie vitani kupigana na nafsi yako. Wakati mwingine kama umeketi ukiwa katika maombi, pigana na nafsi yako, mwambie Roho aliye ndani yako, Baba niondolee hii, Baba niondolee hii. Yaani uko vitani na nafsi yako mwenyewe. Hii tabia ambayo niko nayo mimi, Baba niondolee. Hii tabia ambayo inanisumbua, Baba niondolee. Yaani umeenda vitani ama umetangaza vita na nafsi yako mwenyewe. Na hii watu wanachukulia ni mchezo. Ndio maana vitu vingine havituachi, vimekwama na sisi hata kama tumeokoka, kwa sababu hatujatangaza vita na nafsi zetu wenyewe. Unaenda kwa maombi ya kufunga na kuomba ya kwamba leo Kristo, nimeingia maombi haya ili nipigane na nafsi yangu, chochote kilicho ndani yangu kinachoniongoza mimi kwa kutenda dhambi, leo ninatangaza vita nacho. Kama ni hasira, ninatangaza vita. Kama ni masengenyo, natangaza vita. Yaani uko kwa maombi kwa kupigana vita wewe mwenyewe, ili tabia zako zilizo ndani yako zibadilike. Lakini usipochukua hatua hii, tutabaki katika makanisa na tabia zetu hivyo hivyo, tunakuja na tabia ni hizo hizo. Chukua siku ufunge, umwambie Kristo, leo ninafunga na ninakuja mbele zako. Chochote cha shetani kilicho ndani ya nafsi yangu leo ninapigana nacho, ninaking'oa, ninakikataa, nakisambaratisha kwa jina lako. Utaona hata masengenyo inaondoka, hila inaondoka, unafiki unaondoka. Unafiki kwa kupata watu mpaka manyumbani mwao, ukiongea nao itaondoka, miguu yako itafungwa na cheni. Ukijaribu kuondoka kwenda kwa Fatuma, umesakama mlangoni, maana umefungwa, umefungwa na nguvu za Roho. Safari yoyote ambayo ni ya kipumbavu hautaingia hiyo safari, maana uko vitani na nafsi yako, uondolewe chochote kilicho kichafu. Haleluya. Nimezungumzia mambo ya ndoa. Familia ndiyo kanisa la kwanza. Baba, mama na watoto, hilo ndilo kanisa la kwanza. Na wakati familia itakapovunjika, basi imani yako na kuabudu kwako kumevunjika. Maana familia ndiyo kanisa la kwanza. Tutoke kwa nyumba na mama pasta na Samson, tukija kanisani tukiwa na upendo. Haleluya. Mama pasta anaweza kuniona nimesakama sabuni akaniambia futa hapa, lakini kama tumetoka kwa nyumba nimesakama sabuni hapa na mama pasta ananiangalia huku anacheka, wacha leo akaonekane. Hiyo sio sawa. Inafaa tunatoka tukiwa na amani. Kwa sababu gani? Haniamini mna uchafu hapa, tumekwazana. Lakini kama kanisa ama nyumba, nyumbani mwa mtu ndio kanisa la kwanza. Mkitoka kwa nyumba mwingine atamwangalia mwenzake. Lakini kama hamwezi kuangaliana, hiyo familia imevunjika, na hata ibada yenu nayoenda haina manukato mbele ya Kristo. Familia ndiyo kanisa la kwanza. Kama navyoona ndugu Mramba pale, Joseph Mramba, yeye akiingia amebeba watoto wake wawili na mama yuko nyuma. Yaani mama anapumzika, Mramba amebeba dama na amebeba mwingine. Yaani wanakuja huku wako na raha, wanaingia Beroya wakiwa na raha, na wanaanza kazi ya Kristo wakiwa na raha. Haleluya! Familia ikivunjika, kanisa lako limevunjika. Shikilia familia yako vizuri ili uwe muumini wa kweli ndani ya Kristo. Haleluya! Wazee ni wangapi leo wamesaidia bibi zao watoto kubeba mtoto kuja kanisani? Karabu yuko hapa. Karabu amesaidia. Namuona ndugu Mramba, ndugu James, wewe tulia, mambo yako tutatengeza. Haleluya. Wamama, mambo ni mazuri eh? Mnasaidia wazee wenu kama mtumishi alivyosema, nyimbo nzuri nzuri, haleluya. Lakini mke mzuri ni yule anayeangalia Sahani ya mzee wakati wa kupakua nyama zijae. Sasa hapo ndio umepata mke mzuri. Wakati mama unapakua, unaangalia sahani ya mzee iko vizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuimarishe ndoa zetu, tuwe imara kwa kila njia. Nataka nisome kitabu, nafikiri hichi kitakuwa cha mwisho kwa sababu ya leo. Nisomee tu Warumi 10 na ngapi? Warumi 13 anzia 1 mpaka 6, alafu tumalize. Kwa hiyo mimi huwa naenda na hekima na mahesabu, ninajua lililo mbele yetu ni nini, na ni siku njema kwa waimbaji wetu. Sitaki mkose wala mkwazike. Nataka niwape muda mzuri wa kunywa chai, wa kwenda chooni, wa kuteuka, wa kushuta, uwe free. Hata unapoenda ukakae studio ukiwa saa. Sitaki, unajua kuna ile kukaba muda mpaka mchungaji anamaliza saa 8:30. Alafu sasa hiyo nusu saa hujakunywa chai, hujafanya nini, hujapanga watoto, inakuwa ni shida, si sawa? Leo nataka niwatoe mapema kwa sababu ya kilicho mbele yetu ni kizii, na yote pia ni kumtukuza Mungu. Na ubiri na mtukuza Mungu. Na hiyo mnayoenda pia ni kumtukuza Mungu, maana itafikia wengi wengi. Soma Warumi 13, nimalizie hapo. Warumi 13.
Kitabu Warumi 13 kuanzia penyewe.
Ehe.
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu,
Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu,
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Sikiza kwa makini mpendwa, sikiza tu andiko hilo kwa makini. Kuna wakati tulikuwa tukilifunza kwa njia nyingine. Twende mtumishi.
2.
Ehe.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu,
hushindana na agizo la Mungu,
nao washindanao wajipatia hukumu.
nao washindanao watajipatia hukumu.
3. Kwa maana watawalao hawatishi
Ehe. Kwa maana watawalao hawatishi
watu kwa sababu ya matendo mema,
watu kwa sababu ya matendo mema. Kidogo serikali inakutisha wakati unatenda jambo mema. Imewahi kukupata wakati unatenda jambo jema? Watawalao wao hawakutishi kwa sababu ya mema, bali
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
bali kwa sababu ya matendo mabaya. Ukiona polisi hapa, jua kuna tendo baya limetendeka. Ikiwa ni wema tu, hautaona serikali wapi? Hapa. Twende mtumishi.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka,
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake.
fanya mema nao utapata sifa kwake.
Twende mtumishi.
4.
Ndiyo,
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako
kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya
Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana
ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure,
hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu.
kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya
Amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
kwa ajili ya ghadhabu.
5.
5. Kwa hiyo ni lazima kutii,
Kwa hiyo ni lazima kutii,
si kwa sababu ya ile ghadhabu tu,
si kwa sababu ya ile ghadhabu tu,
ila kwa sababu ya dhamiri.
ila kwa sababu ya dhamira zetu. Haleluya. 6.
Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu,
Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu,
wakidumu katika kazi hiyo hiyo.
wakidumu katika kazi hiyo hiyo. 7.
7. Wapeni wote haki zao,
Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru,
mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu,
astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima.
astahilie heshima heshima.
Tosha mtumishi. Andiko hili zamani tulilisoma na tukasema ya kwamba hili andiko kwa vile limeandikwa kwa Biblia, Inahusu tu mamlaka ya watumishi ndio tutaheshimu, lakini hatutaheshimu serikali, hatutaheshimu viongozi wengine wowote, bali ni tutaheshimu watumishi wa Mungu. Lakini mstari wa 7 inasema tutii wote, wa kupewa kodi kodi, wa kupewa ushuru ushuru, wa kupewa hofu hofu, yaani tutii wote, si sawa? Kwa sababu yoyote anayetawala hata kufata kwa mema ama kuhukumu kwa mema, bali atakufuata kwa sababu unatenda mabaya. Ili andiko limechanganya utawala wote, iwe ni wa Kristo, iwe ni wa dunia. Hata hao pia imeandikwa kwamba wanakufuata kwa sababu hiyo hiyo. Haleluya! Kwa hiyo unapoheshimu mamlaka ya mzazi wako, unapoheshimu mamlaka ya mumeo, unapoheshimu mamlaka ya Kristo, unapoheshimu mamlaka ya baba yako, unapoheshimu mamlaka ya serikali, wote wanataka mambo mema, hawataki mambo mabaya. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwako, mpe kile cha kwake. Akihitaji kodi, mpe kodi. Akihitaji hofu ya Mungu, mpe hofu ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa kusoma hichi kitabu tulisema kwamba kwa vile tumeokoka na ni Biblia, sasa tutaheshimu tu wale wanaotawala makanisani. Tutakuwa tunafanya makosa kwa sababu bado tuko duniani na hao wafalme bado tuko nao. Tukikosana nao hata kuhubiri hatutahubiri. Kwa hiyo inatupasa tuheshimu wote, enyi wazee wa mama na hata vijana wetu. Tabia inayoendelea sasa hivi ya kuchora viongozi ambao wanatuongoza ndani ya Kenya kwa makatuni na kuwatukana kwa mitandao na vyombo vya habari ni hatari sana. Sasa hivi kuna wazazi wengi wanalia, hawajaona watoto wao, hata wengine hawajatangazwa kwa TV kwa sababu mtoto alichukua katuni akakopi vile mwenzake anafanya, alafu akatuma kwa mtandao akiandika jina kwamba Rais William Ruto, akamweka kwa ile katuni. Kumbuka Ruto ni mtawala, na mtawala anaweza kukusaga na kukupoteza. Ewe uliye hapa usivifanye. Haleluya! Vijana wetu, hata kama una kompyuta una simu, usichukue simu yako ukamchora waziri wa mambo ya nchi za kigeni Mudavadi, ukamweka pale na kuwa ndefu akiwa uchi. Wapendwa, akinguruma Mudavadi wewe umeisha. Haleluya! Maana yule ni mtawala. Maandiko yanasema tupishane nao, bali tusishindane nao. Pishana na ule ufalme upate kupenyeza ujumbe wako. Na hii tabia inaenda hata kwa wazee pia. Kuna wazee pia wameokoka, lakini siasa imewaingia, wanachora vitu kama hivyo, wanaandika matusi, wanatuma kwa mitandao kupitia kwa simu zao. Mpendwa, utakuja kufuatwa mpaka mahali unakaa, maana hiyo ukituma na hiyo simu wameshapata serial number, wanakutrack mpaka mahali unakaa. Hata hao vijana majenzi waliofanya mambo hayo walifuatwa kupitia vitu hivyo. Ninawaomba tukiwa hapa kanisani tuheshimu na kutii mamlaka ili tuwe na uhuru wa kumtumikia Kristo. Hiyo haimaanishi kwamba sisi ni waoga, lakini ukweli wa mambo kabisa ni kwamba hekima inahitajika katika kumhubiri Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Wewe umeokoka na uko hapa ndani, hasira gani inakufanya umchore kiongozi umtume kwa mtandao? Hiyo hasira iliyo ndani yako ni upigane vita nayo, ikuache umuone yule mtawala kama ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio katika Kristo hatuwezi kufa njaa, hata unga ikapanda 500 ama 1000. Si hao watawala wanapandisha vitu na wanaongeza ushuru. Mimi na wewe tukiwa na Kristo, anasema katika Kutoka 23 mstari wa 25 ya kwamba nitawapa maji, nitawapa chakula na pia nitawapa afya nzuri. Yaani hata kukatokea nini, hata unga wacha apandishe huyo mtawala hata 1000 unga, lakini wewe utapata. Yeye mtawala mbaya, Yesu atakutana naye. Haleluya! Yesu atakutana naye, wewe wachana na Hii wosia ninawapa, huwezi pigana na mtawala. Hiyo wachana nayo, hata ukamchora vipi, yeye atakupata akumalize, lakini wewe huwezi pigana naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Na inapendeza. Pigia Yesu makofi.